Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kustaka rehma na amani zimfikie Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika imani, jambo la kwanza napenda kuihusia nafsi yangu pamoja na kuwahusieni katika jambo kubwa la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na tumependelea katika mlorongo wa darsa zetu, katika kukumbushana kwetu, tuongelee thawabu anazopata mtu mwenye kutawadha. Tumeshafahamu hukumu udhu nasihi vipi, lakini pia tufahamu thawabu anazopata yule mwenye kutawadha. Na tukishafahamu, na kawaida ya binadamu anapotaka kufanya jambo ili awe na hamasa na lile jambo ama na umuhimu wa lile jambo, mara nyingi lazima afahamu thamani ya kile kitu anachokifanya. Sasa na sisi tunatawadha kila siku, lakini nataka tufahamu pale unapotawadha unapata nini katika ule udhu wako. Japo ni lazima ufanye vile, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anavyotupenda sisi waja wake, alipolazimisha kutawadha kwa yule anataka kwenda kuswali ama kwenda kufanya ibada, Allah subhanahu wa ta'ala akajalia thawabu. Sasa hizo thawabu anazoandikiwa yule mwenye kutawadha ndio tutaka tuzifahamu, anapata fadhila gani yule ambaye mwenye kutawadha. Tuangalie kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allaha yuhibbu at-tawwabina wa yuhibbu al-mutatahhirina. Allah subhanahu wa ta'ala anapenda wale wenye kujitaharisha na anapenda wale wenye kutubia. Angalia Allah subhanahu wa ta'ala, wenye kujitaharisha, wenye kufanya tahara, Allah subhanahu wa ta'ala anawapenda. Pia na yule anapoingia katika swala la tahara, anapojitaharisha, Allah subhanahu wa ta'ala anakuwa anampenda kwa sababu anafanya lile jambo analolipenda Allah subhanahu wa ta'ala. Na ni katika vitu vyenye kumkurubisha mja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu mja anapojikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala anajikurubisha kupitia matendo yaliyokuwa mazuri. Na hadithi wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, imepokelewa kutoka kwa Abi Huraira radhi za Allah subhanahu wa ta'ala ziwe juu lake, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, hakika Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, hakika Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, idha tawalla al-abdu al-muslimu au al-mu'minu, anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kutuambia sisi, anasema pale anapotawadha mja Muislamu ama mu'min, faghasala wajhahu, akaosha uso wake, kharaja min wajhihi kullu khati'atin nadhara ilayha bi'ainihi. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia pale mja anapotawadha, anapochukua maji, anaosha uso wake, Allah subhanahu wa ta'ala huondosha yale makosa aliyofanya kupitia macho yake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia kwamba mja anapoosha uso wake, Allah subhanahu wa ta'ala anaondosha, anafuta yale makosa aliyofanya yule mja kupitia macho yake. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaendelea kusema, fa idha ghasala yadayhi, pia anapokosha mikono yake miwili, yule mja anasamehewa ama yale madhambi, anafutiwa madhambi kutegemeana na yale madhambi aliyofanya kupitia mkono wake.
Anaendelea kusema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kisha mtu akiosha miguu yake huondoshwa madhambi yale aliyofanya kupitia miguu yake, hivi hivi hata yakhruja naqiya minadh-dhunubi. Mwisho wa hadithi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mu'min anapoingia katika udhu wake mpaka anakuja kumaliza, anasema anatoka kharaja naqiya minadh-dhunubi, anatoka hali ya kuwa ni msafi, hana tena madhambi, kwa sababu madhambi yake yameishafutwa kwa kule kutawadha. Angalia Allah subhanahu wa ta'ala, kumbe ameshajalia hata mtu pale anapotawadha anaingia katika ibada, ile ibada inamsababishia yeye afutiwa madhambi yale aliyoyafanya. Na angalia hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, man tawaddaa, atakayetawadha akakamilisha udhu wake kwa uzuri, anasema akaosha mikono yake, kisha wa wajhahu wa masha ala ra'sihi wa udhnaihi, anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtu akatawadha akafanya uzuri katika kuosha mikono yake, katika uso wake, anasema thumma qama ila salati mafrudha, kisha akasimama katika swala ya fardha, ghufira lahu fi dhalika alyawm. Kisha anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, yule mja anasamehewa yale madhambi aliyofanya katika ile siku. Angalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama anatupa habari kwamba Allah subhanahu wa ta'ala huwa anamsamehe mja pale anapofanya yale madhambi. Akishafanya madhambi akaingia katika kutawadha, akaingia katika kuswali, Allah subhanahu wa ta'ala anamsamehe yule mja. Anasema anamsamehe yule mja kupitia yale madhambi aliyofanya kupitia miguu yake na mikono. Anasema hata masikio, yale madhambi yote yaliyofanyika kupitia mikono, kupitia miguu, kupitia masikio, kupitia nafsi yake. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, mja kama huyu anasamehewa madhambi yake yote aliyofanya. Ndugu zangu katika imani, baada ya kukamilika kufahamu udhu unaswihi vipi, basi na sisi tutaendelea na darasa letu. Thawabu anazipata yule mwenye kutawadha, yule mwenye kufanya ibada ya udhu. Hizo ndo faida anazipata yule mwenye kutawadha. Mpaka hapa, wa ila huna antahi, aqulu lakum assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.